Yataingiliwa na yatagongwa, wa ulqiyatil adwa'u alaiha, na mwangaza ukamulika katika hayo matatizo, tayassara halluha, ili jambo hupelekea kuwepesika kwa ufumbuzi wake. Yani kila pale inapozungumzwa alafu yakaelekezewa mwangaza wa ilmu, basi hili husaidia juu ya halluha. Wa idha tanasaha an-nasu, na wakijisahaulisha haya matatizo watu. Ndoa siku hizi wanasema ziko ICU, ndoa nyingi ziko ICU, ndoa nyingi. Yaani kuna mwingine anasubiria talaka, kuna mwingine sasa hivi anasubiri eda ishe, kuna mwingine ashatishiwa talaka mara 7 mara 8, kuna mwingine. Ndoa zina matatizo kiujumla. Sisi ambao tunaswali ndoa zetu zina matatizo, na wasioswali ndio kabisa. Kwa hiyo anasema Sheikh, wa idha tanasaha an-nas, wakijisahaulisha haya matatizo watu, wa aghmadhu uyunahum anha, na wakayafumbia macho matatizo kana kwamba hakuna kitu, baqiyat, yatabakia kama hiya, kama yalivyo, au zadat ghumudan wa ishkala, au yatazidi ghumudan, ugumu, wa ishkalan, na uzito, itazidi uzito na ugumu kila vile ambavyo kwamba watu watakuwa wanajisahaulisha au wanayafumbia macho. Waqad aqadtu li hadha almawdu' 10 fusul, maudhui hii nimewekea fasli 10, upambanuzi 10. Upambanuzi wa kwanza, alfaslu alawwal, nikazungumzia kwenye upambanuzi huu fi maana nikah, maana ya ndoa, lughatan wa shar'a, kilugha na kisheria. Alfaslu thani, upambanuzi wa pili au somo la pili, fi hukmi nikah, hukumu ya ndoa. Alfaslu thalith, upambanuzi wa tatu au somo la tatu, fi shuruti nikah, hukusudia au hubainisha sharti za ndoa. Alfaslu rabi', upambanuzi wa nne au somo la nne, fi awsafi almar'a, juu ya kubainisha sifa za mwanamke, allati yanbaghi nikahuha, ambaye yatakikana aolewe, huyu ndiye anafaa kuolewa. Alfaslu alkhamis, somo la tano, fi almuharramati fi nikah, wanawake wasiofaa kuwaoa ambao ni haram. Alfaslu sadis, somo la sita, fi aladad almubah fi nikah, adadi inayoruhusika katika ndoa, idadi ya wake wanaoruhusika katika ndoa. Alfaslu sabi', somo la saba, fi alhikmati min an-nikah, hekima ya kuoa ni nini. Alfaslu thamin, fi alathari almutarattiba ala an-nikahi wa minha, athari zenye kupatikana kwenye ndoa, na miongoni mwazo almahar, mahari, annafaqa, huduma, asila baina alashar, mafungamano baina ya wakwe, almahramia, almirath, mirath. Alfaslu التاسع fi hukmi at-talaq wa ma yuraa fihi, hukumu ya talaka na mambo gani yatakiwa yachungwe kwenye talaka. Alfaslu al-ashir fima yatarattab ala at-talaq, mambo yanayopatikana kwenye talaka. Fanaqulu musta'inina billahi ta'ala mustalhimina minhu at-tawfiq was-sadad, tunasema musta'inina billah, hali ya kuwa tunamuomba Allah msaada, mustalhimina minhu at-tawfiq was-sadad, hali ya kuwa tunamuomba tawfiki na usawa, rajina minhu an-naf'a lilibad, hali ya kuwa ni wenye kutaraji kutoka kwake manufaa kuwanufaisha waja. Alfaslu alawwal, tutakuja kuanza somo hili inshallah kesho. Wabillahi tawfiq, walhamdulillahi rabbil alamin. Nimesoma haraka haraka kwa sababu mukaddima ni mrefu na sisi tulishaanza alfaslu alawwal, sema tumerejeshwa nyuma kwa sababu ya maombi ya baadhi ya ikhwa. Walhamdulillah, tusalini.